Kwa majina naitwa Jacqueline Saloni, ni mtangazaji wa vipindi vya Masotojo Channel 10 vinavyoruka kila siku ya Jumamosi na marudio kila siku ya Jumatatu. Niliamua kuandaa tamasha hili la Jiko Lako Fursa Yako kwa sababu nimeona kuna baadhi ya kina mama wengi wanatamani kufikia malengo yao lakini wanakosa mtu wa kuwashika mkono. Nikaamua kuingia sokoni, nikaamua kuingia majumbani, nikaingia gengeni kwa mama ntilie kuweza kuzungumza nao, kuweza kuwapatia fursa zinazopatikana kupitia jiko.
Na mpaka sasa tangu ulivyoanza maandalizi na leo ni kama unahitimisha kilele chake, unaona mwitikio wa wanawake ukoje na malengo yako ya baadaye ni yapi?
Mwitikio ni mkubwa sana kama unavyoona, watu nadhani mnawaona. Sikutegemea kama watu watakuwa wengi namna hii, lakini pia matarajio ya baadaye tunategemea kutengeneza vibanda vya mama ntilie vitakavyoitwa masotojo, na tutakuwa tunagawa kwa wamama ambao wanatamani kufikia malengo yao kupitia jiko.
Umesema ulitembea magengeni, majumbani na maeneo mbalimbali. Uliona wanakabiliana na changamoto zipi ambazo sasa wewe unakwenda kuzipatia ufumbuzi kwa namna moja ama nyingine, hata ukipata usaidizi kutoka kwa wadau mbalimbali?
Kwanza, jambo la kwanza, changamoto wanaokabiliana nayo ni kwamba hawajiamini, watu hawana uthubutu. Kwa hiyo sisi tunapokwenda tunawapa elimu ya kuweza kupata uthubutu, lakini pia na mitaji yao ni midogo, na ndio maana tukaweza kushirikiana na benki kama Azania Bank ambao wanatoa mkopo wa riba ndogo ili wakina mama waachane na mikopo ya kausha damu.
Nyinyi mko Dar es Salaam.
Labda baadaye mipango yako ni ipi? Kwa sababu kina mama wajasiriamali wako wengi hata katika mikoa. Kiu yako ni ipi kuwafikia wanawake?
Okay, kiyangu ni kwamba natamani kufika kila mkoa. Tukio ile Jiko Lako Fursa Yako, tutatoka mkoa wa Dar es Salaam tutaenda mkoa mwingine, nitawajulisha tutaenda wapi kwa mwakani na mwaka ujao na mwaka ujao. Lakini pia ni program ambayo tutakuwa tunaifanya kila baada ya miezi mitatu. Yeah.
Na labda ukipata nafasi ya kusema na wizara yenye dhamana na wanawake, ombi lako kuu kwao ni lipi?
Natamani wawashike mkono wanawake, lakini pia waweze kuwagusa zaidi kwa kuwasaidia majiko kama majiko ya gesi, kwa sababu wanawake wengi wanatamani. Sasa hivi tunaenda katika nishati safi, tuachane na nishati safi chafu. Yeah.